There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri.
Maisha yanakusonga.
Tunashukuru Mungu, kila kitu kimeshaisha, Oktoba ishapita, tushatiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo sasa tunaangalia sawa, nini kinachofuata mbele yetu.
Sawa, JB 68 tuanzie hapa. Young Africans wametangaza rasmi kutumia uwanja wa New Amaan Complex. Wameondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii taarifa umepokeaje JB 68?
Mimi taarifa nimeipokea vyema kwa sababu tumebakia home alone.
Msemaji anakuambia.
Kama msemaji anavyosema ni home alone. Mwenye uwanja wake amebaki, na siku zote tulikuwa tunawaambia uwanja wa Benjamin Mkapa ule una special task kwa ajili ya Simba Sports Club, na ni uwanja ambao Simba ndo anatakiwa ajivunie ule uwanja kwa sababu historical background inaonyeshwa ulijengwa kwa sababu ya Simba. Umeelewa eh? Ifu watu wa mpira kama tunakumbuka, wakati Simba inatoka kucheza na Zamalek ya Misri 2003, hayati marehemu Benjamin William Mkapa akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwa anatoka zake Marekani, anakuja akakuta umati pale wa mashabiki wa Simba wakiwa wametamaraki katika uwanja wa nini wa airport, wakiwa wanaisubiria timu yao. Benjamin Mkapa ikabidi aulize, jamani, hawa watu wamekuja kunipokea mimi? Akaambiwa la hasha na waziri mkuu. Akaambiwa watu wamekuja kuipokea Simba Sports Club. Imefanya nini? Wamemtoa bingwa mtetezi wa Misri, timu ya Zamalek 2003, Zamalek ya moto ambayo inatoka kucheza mashindano ya klabu bingwa ya dunia Super Cup. Kwa hiyo wamewatoa, wameingia makundi. Ndio akasema basi kwa sababu wanaupenda mpira na wamefanya vizuri, nitawajengea uwanja. Alizungumza, nitawajengea uwanja. Kwa ile kauli na tamalaki mpaka sasa hivi. Kweli uwanja ukajengwa Benjamin Mkapa, kaja Mheshimiwa Kikwete akaja akaumalizia ule uwanja, lakini mwisho wa siku ule uwanja umekuwa na matumizi bora kwa timu ya nini? Timu ya Simba. Kwa hiyo Simba ndio wanaojua jinsi gani ya kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tumeshacheza makundi mara 7 na zote tumefuzu, saa tunaenda hatua ya robo nini? Robo finali. Kwa hiyo uwanja wetu tunaujua vizuri. Sasa ukimwona mtu anakimbia maana yake huo uwanja umuhusu. Kwa hiyo Yanga yeye alikuwa kama mtoto aliyekuwa analelewa kwenye nyumba ambayo yani amefiwa na mzazi wake, analelewa aidha kwa baba mdogo au kwa mjomba. Kwa hiyo malezi yamemshinda, kaamua akimbie nyumba, amehamia wapi? Amehamia uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini kikubwa katika kosa ambalo Yanga watakuja watalijutia, kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea nini? Kuelekea visiwani Zanzibar.
Kuhama kwa Young Africans, wana Simba mmefurahi katika hili JB?
Sisi tumefurahi kwa sababu huwa mara nyingi uwanja unakuwa wa moto pindi anapotangulia kucheza Yanga, alafu Simba tunakuja wapi? Tunakuja nyuma. Kwa hiyo mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo lakini kwa sasa tumefurahi sana wana Simba, kila mtu akapambania kwake. Sisi tunapambana bara, wao wakapambania visiwani, kote ni Tanzania. Lakini kikubwa sisi tumefurahi kubakia uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na support yetu. Great support, yani from Simba ni Simba fans. Mashabiki wa Simba wanajua jinsi gani ya kuujaza ule uwanja. Lakini Young Africans ukiona wameujaza basi ujue mechi imetangazwa bure. Kwa hiyo viongozi wao wameona ili isiwakute aibu tena ya kutangaza mechi zote bure. Ndio maana wakaamua wafanye nini? Wapeleke mechi Zanzibar, kwa sababu Zanzibar uwanja ni mdogo, kwa hiyo watapata support kutoka kwa Wazanzibari. Watu 10,000 watakuwa ni wachache, uwanja utajaa. Lakini kwa Benjamin Mkapa ingekuwa ni aibu kwao. Kwa hiyo ili wasiingize bure, wapate angalau chochote kitu, ndio maana wakaamua waipeleke mechi kwenye uwanja mdogo wenye idadi ya watu 10,000. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa 65,000 she, ule uwanja hujai hivi hivi. Yaani wewe ukitaka kuujua ule uwanja unajaaje, nenda kwa waulize wenye uwanja wao Simba Sports Club kwenye mechi za makundi, ndio utajua kwamba Benjamin Mkapa ina udogo kiasi gani kwa Simba.
Sawa, JB, kuna baadhi ya mashabiki wa mnyama wanasema ya kwamba Young Africans wameogopa Simba Sports Club. Kuna ukweli lolote katika hili?
Hapana, Yanga wameikwepa aibu yao. Sawa. Mashabiki wa Yanga wao wenyewe ndio wamesababisha mechi ya misho wapi? Ya misho Zanzibar.
Aibu kivipi JB?
Yaani Yanga wamekwepa aibu ya uwanja ule kuwa empty kutokana na aina kwanza, aina ya kundi alowekwa. Kundi la Yanga limewekwa na Waarabu watupu. Alafu sio Waarabu hivi hivi limradi Mwarabu, ni Waarabu ambao wanaujua mpira na wako kwenye ukanda wa mpira. Sawa. Timu zote tatu ziko zinatoka ukanda wa unafu na zinatoka kwenye ligi bora. Yaani zile timu zote zinatoka kwenye ligi Kwenye ligi 4 bora, ligi 5 bora. Umeelewa? Ukianza National Al Ahly anatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika. Ukienda JS Kabylie anatoka kwenye ligi namba 5 barani Afrika. Umeelewa? Algeria. Ukienda kwa FAR Rabat anatoka kwenye ligi namba 3 barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Yanga kaona kabisa kwamba msimu huu aibu hii ikawakutie Zanzibar, sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana wakaamua afadhali tukutwe na aibu kwenye uwanja wenye watu wachache kuliko wana Yanga tukishawatangazia bure wakijaa pale, alafu aibu itakayotukuta pale inawezekana ikawa ni pigo kwao. Ndio maana wakaamua afadhali mechi waipeleke wapi? Waipeleke Zanzibar. Kwa hiyo kuhama kwa Yanga pale sio kwamba wamependa, mashabiki ndio waliopelekea, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawana kacha nzuri ya kuisupport nini timu yao, yaani ile attendance yao saa ya kwenda viwanjani ndio ilopelekea viongozi wao wahamishe nini, wahamishe mechi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ndio waliopelekea mechi ile kufanya nini, kuhamishwa.
Na JB, kwa maana ya kwamba Young Africans hawana uwezo wa kuwafunga Al Ahly, JS Kabylie, lakini pia FAR Rabat.
Unajua timu za ukanda wa unafu zina kacha moja, zina tabia ya kwenda ugenini kutafuta sare, ila ukikaa vibaya wanakufunga hapo hapo. Sawa eh? Sasa ni afadhali ukapambana na zile timu 5 bora barani Afrika, wale wakija nyumbani kwako wanakuja kwa heshima. Mfano National, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hizi zote zinakuja nyumbani, wanaenda ugenini wakiwa na heshima. Huwa mara nyingi hawatafutaji sana matokeo ugenini, kasoro Mamelodi Sundowns. Lakini naye sasa hivi amekuja kwenye kacha hiyo hiyo. Wanakuja ugenini kwa tahadhari kubwa ili wapate angalau sare. Umeona, ukikaa vibaya wanakufunga. Lakini hizi timu zingine za Kiarabu ndogo ndogo zikija hadi nyumbani kwako zinakuwa hazina adabu. Zinakuja zinatafuta matokeo hata nyumbani kwako. Na kundi la Yanga ugumu wake unatokea wapi? Kundi la Yanga afadhali ukacheza na National nyumbani kwako unaweza ukamfunga kuliko hizi timu zingine ndogo zilizobaki. Si umeelewa? Kwa sababu wale wadogo wanajua National anaweza akaja kutuletea fujo hata nyumbani kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo wale wanachokifanya sasa, wanataka waje Dar es Salaam wafanye compensation. Ili akikutana na National, tafsiri yake hata National akienda akitoa sare na National nyumbani kwake, moja kwa moja tayari watakuwa washafidia nini? Kwa mimi naiona kwenye kundi hili Yanga anaenda kwa ngoma. Kwenye kundi hili Yanga akifanya masiala atakuwa ngoma ya Waarabu msimu huu.
Yanga anakwenda kwa maana kwamba kila mtu atapiga.
Kila mtu atajipigia. Kila mtu atakuja kutafuta sare hapa hapa, atataka aondoke na point. FAR Rabat anajua kabisa nikikosa point kwa Yanga, National akija nyumbani kwangu atanisumbua. Sasa ili nifanye compensation, anaweza akaja kutaka matokeo hapa hapa. JS Kabylie hivyo hivyo. Wakija hapa nao watataka matokeo kwa sababu anajua National akienda Algeria atamsumbua. Si umeona? Alafu mbaya zaidi, National ana uwezo wa kupata matokeo kwa Yanga kama ule msimu uliokwisha, misimu miwili nyuma alipata pointi 4 kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa anatakiwa, mfano National, chukulia mfano Simba alivyopangwa kundi moja na Raja Casablanca miaka miwili nyuma, unakumbuka? Tulikuwa Raja Casablanca, Simba na Vipers na Uloya Athletic Club. Simba alipigwa mechi mbili za mwanzo. Hapa akapigwa nje ndani na nani? Na Raja Casablanca. Sasa ili ufanye compensation ya mechi tuliofungwa hapa, na sisi tulimfuata Vipers nyumbani kwake tukampiga. Kwa hiyo tukafanya compensation ya pointi 9 za nyumbani. Kwa hiyo tulipoteza 3 nyumbani, tukaenda tukazitafuta 3 ugenini, tukarudi nazo na ndizo zilizotusaidia tukapata pointi 6 kwa Vipers. Sasa je, Yanga kwa mfano amepigika nje ndani na National, anaenda kumgeuza nani kati ya wale nje ndani? Je, JS Kabylie atakubali kufungwa na Yanga nje ndani? FAR Rabat atakubali kufungwa na Yanga nje ndani? Tafsiri yake mtu atakayekuja kupigwa nje ndani hapa ni Yanga. Yanga akifanya masiara, kuna timu mbili hapa zitamfunga Yanga nje ndani.
Mbona kama unawatisha sana?
Siwatishi, nazungumza mpira. Umeelewa? Kwa sababu timu za Kiarabu zina kacha ya kutaka matokeo ya sare ugenini, ukikaa vibaya na kufunga nyumbani kwao lazima wakufunge. Kwa hiyo mechi za ugenini, maana yake Yanga hana hata pointi moja atakayoipata. Yaani hawezi kutoa sare na FAR Rabat Morocco, hawezi kumfunga yule Algeria au apate sare Algeria. JS Kabylie.
Hawezi kupata sare na National.
Bibi, kama aliweza kwa Usman USM Alger.
Kwa nani? USM Alger kipindi kile alilizika na matokeo aliyoyapata hapo. Si umeelewa? Alilizika na matokeo aliyoyapata hapo. Kwa hiyo alivyoenda kule Yanga, kitendo cha Yanga kupata penalti dakika ya pili kikawatoa mchezoni Usma. Kwa hiyo Usma wakawa wanalinda sasa yale matokeo aliyokuwa nayo. Kwa sababu anajua tushatangulia goli ngapi huko? 2. Matokeo ya kisha 1-0 si mabingwa, na ndicho alichokifanya. Timu za Kiarabu zinacheza kwa timing, kwa akili, kwa game plan. Si umeelewa? Lakini kwenye makundi Mwarabu hana msalie. Mechi anajua ni 6. Kwanza Waarabu wanajua mechi ni 3 za nyumbani. Kwa hiyo mechi za nyumbani lazima kila mtu ashinde kwake. Akija kwako sasa anaitafuta sare. Ndio maana nina wasiwasi Yanga msimu huu anaweza akaambulia pointi 3 au 4.
Pointi ngapi?
3 au 4.
GB 64.
Anaweza akaambulia sare 3 hapa nyumbani, au akashinda mechi moja, akafungwa moja, akapata sare moja.
Bibi, wewe ni mtu wa football.
Mimi ni mtu wa football, mfano National. National unayojua wewe sio National hii ya sasa hivi. National imetoka kucheza nini? Klabu bingwa wa dunia. Usajili walioufanya ni mkubwa mno. Wametoka kupambana kwenye mashindano ya nini? Ya klabu bingwa wa dunia. Wamecheza na kina Dortmund huko, wamecheza na kina Real Madrid, si umeelewa? Kwa usajili walizofanya ni kubwa mno. Benchi lao la ufundi wameliboresha mno. Mikakati yao ni mikali mno. Si umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake National anajua kabisa nikicheza akikosa matokeo na Yanga, wale Waarabu wawili wanamsumbua National. Kwa sababu mpira wa Uarabuni unafanana. Yaani ukanda unafu mpira wao huwa wanawezana wenyewe kwa wenyewe. Ndio tatizo la hili kundi. Kwa hiyo wale wote wale wanajua kabisa watasumbuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Yanga yeye anatakiwa apate matokeo ya pointi 9 nyumbani. Sasa pointi 9 unazipataje ikiwa unahama kwenye uwanja ambao support ya mashabiki ingekuwa kubwa kuanzia watu 40,000 50,000 ndio unaweza ukamfunga Mwarabu. Sio watu 10,000. Hapo hali ya hewa ya Zanzibar tofauti na Dar es Salaam. Yaani Yanga maana yake mechi zote 6 yuko away. Tafsiri ya hii, Yanga maana yake mechi zote 6 yuko away.
Hata hizi ambazo atakuwa Zanzibar.
Si umeelewa? Zote anakuwa yuko away. Na mfano mzuri nakupa, angalia Simba na RS Berkane.
Ile ya Zanzibar.
Si umeelewa? Simba na RS Berkane nilimwambia mimi GB 64 JR mdogo wangu Isaya, nilimwambia kabisa. Si unamkumbuka yule mdogo wangu GB 64 mdogo? Nilimwambia hii mechi itakuwa ngumu kwetu, tuko away mechi zote mbili. Akanibishia. Umeelewa? Akasema hamna, popote ni popote blaza, twende. Nikamwambia sawa. Ili tuwape imani mashabiki, tuwaambie tu kwamba popote ni nyumbani, lakini bado Amaan Complex ni ugeni kwetu. Uwanja ule si hatujauzoea. Si umeelewa? Hata support ya mashabiki ni wachache, watu 10,000. Katika watu 10,000 wewe unaweza ukaingiza mashabiki wako 7,000, 3,000 wakawa watu wa mpira. Na Wazanzibari hawana uwezo wa kupiga kelele, yaani kuishangilia timu full time mpaka dakika 90 zote zinaisha. Wazanzibari wako hivyo. Mzanzibari hata mchezaji wa timu pinzani akipiga chenga vizuri wanashangilia. Goli zuri limefungwa wanashangilia. Ndivyo walivyo wenzetu wana asili ya Kiarabu. Mbaya zaidi, timu ulizopangwa nazo zote ni za Kiarabu na mechi umepeleka kwenye ardhi ya Waarabu. Zanzibar ni asili yake ni ya Waarabu. Sasa Mwarabu sawa, wewe unawezekana ukawa Yanga, lakini rangi ni nyeupe. Waarabu wakishaona watu weupe wenzao wanaona kabisa hapa tuko nyumbani. Ndio kilichotukuta sisi na Berkane. Tulijitahidi watu wa Simba kupiga kelele, lakini wenzetu wa Zanzibar hawana kacha, yani ya kushangilia dakika 90, hawapendi shida. Utamkuta kakaa anakula popcorn zake, anakula popcorn, analambalamba ice cream, anakunywa maji, anakunywa juice. Ana energy yake kashika, hapendi shida. Lakini hapa Benjamin Mkapa Dakika 90 jibini nimesimama na vuja jasho, niko tumbo wazi. Yaani mimi nashangilia. Mpemba hawezi hiyo shughuli.
Sasa GB, unataka kuniambia katika kundi hili la Young Africans Kibonde ni nani hapa katika hao wanne hapa?
Yaani ukiangalia kwenye makaratasi Yanga yuko poti namba 2. Kiuhalisia Yanga yuko namba 4. Si umenielewa?
Hebu kwanza weka sawa kwamba
Yaani kwenye makaratasi Yanga yuko poti namba 2. Si umenielewa? Kwa sababu FAR Rabat na wale JS Kabylie wamepotea muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio kwanza wanajitafuta, huu msimu wa pili wanarudi. Kwenye renki kawapita. Sababu Yanga amefika mpaka finali kwenye shirikisho, ndio ilombeba na robo finali. Lakini kwenye uhalisia wa maandalizi ya timu, ukubwa wa vikosi, gharama za vikosi, uwekezaji, aina ya ligi wanazotoka hawa jamaa, Yanga yeye anashika nafasi ya 4.
anamaliza na pointi ngapi?
Yanga anaweza akamaliza point, yani hawezi kuzidi point 5.
Mbona kama una underrate sana
Sio na wandaleti, mimi nazungumza, kwani mwaka jana si nilikwambia kwa timu hii Yanga hawezi kwenda robo finali? Wewe ulikuwa unanibishia. Walienda robo finali. Mimi nazungumza uhalisia wa mpira, naangalia aina ya timu ulizopangwa nazo, naangalia aina ya nini ya timu yako ilivyo, nakupa conclusion. Mimi nishafuatilia National mpaka sasa hivi ndo anaongoza ligi namba 1 barani Afrika, Misri. Umeelewa? National ametoka kucheza klabu bingwa wa dunia kwa ushindani. Si umeelewa? Na National amejeruhiwa mwaka jana kaishia nusu finali. Mwaka huu hawezi kukubali. Ukija FAR Rabat sasa hivi huu msimu wa 4 anasumbua kwenye ligi ya Morocco. Ligi ya Morocco ambayo sasa hivi mpaka kina Hakim Ziyech wamerudi nyumbani. Si umeelewa? Na bado mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Morocco. FAR Rabat. JS Kabylie anaongoza ligi ya Algeria mpaka sasa hivi msimu wa 3 wa 4. Bingwa yeye tu. Si umeelewa? Na ukija kwenye gharama za vikosi, National Al Ahly euro 36.8. Bilioni ngapi hizo? 100 na. Si umeelewa? Ukienda hawa nani? FAR Rabat milioni 29 euro. Ukienda JS Kabylie milioni 19.5. Yanga hajafika hata bilioni 2.5, milioni 2.5 euro hajafika. Unawezaje kushindana na watu? Ndio maana nikakwambia kiuhalisia kwenye renki ya CAF, renki ya CAF isitudanganye. Kwenye renki ya CAF Yanga amewazidi hao, ndio maana yeye kakaa hapo namba 2. Lakini kiuhalisia, sawa, kiuhalisia kwenye current performance ya hawa majamaa, Yanga anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4.
Kwa maana hiyo Yanga ni kibonde.
Yanga yeye ndo atakuwa underdog. Na Yanga ndo atakuwa, yani yule atakayepoteza pointi nyumbani kwake atakuja kuzifidia hapa nini? Hapa Tanzania.
Sawa, GB 64 tuje kwa upande wenu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kundi lenu mmelionaje GB 64?
Kwanza kabla sijaenda huko, hivi Yanga ikitokea akapigwa hapa nyumbani mechi, anaenda kupata pointi ugenini wapi za kufidia hizi pointi za nyumbani? Algeria au Morocco kwa FAR Rabat?
Wengine wao wanasema pagumu.
Mfano ametokea National kaja hapa kampiga Yanga hapa. Yanga hizi pointi anaenda kuzifidia wapi? Simba alipigwa na Raja akaenda kuzifidia hizi pointi kwa Vipers.
Unatafuta mnyonge wako.
Watafuta mnyonge wako unajipigia. Simba alitoa sare hapa na ASEC.
Asema
Unakumbuka ASEC Mimosas? Simba akaenda kuzitafuta pointi kwa nini? Kwa Jwaneng Galaxy na kwa Bravo.
Manengala.
Akapata sare, akafidia pointi alizopoteza hapa mbili.
Kumbe ukipoteza nyumbani ndio ufidie.
Unatakiwa ukafidie. Yaani ndio klabu bingwa wanavyochezwa. Kila mtu ana pointi 9. Yaani mashindano yanaanza kila mtu ana pointi 9 za nyumbani. Ukipoteza nyumbani kwako unatakiwa ukazitafute ugenini uzirudishe. Sasa Yanga mfano amepoteza na National au amepoteza na FAR Rabat hapa. Yanga hizi pointi anazifidia kwa nani? Atampindua National? Yaani umpige National nje ndani. Utampindua JS Kabylie nje ndani. Umeona ugumu huo? Kwa kundi la Simba kiuhalisia kundi letu liko kati kwa kati. Sio gumu, sio jepesi. Si umeelewa eh? Sio gumu, sio.
Sio jepesi.
Na tunaliona jepesi kutokana na uzoefu wa Simba.
Kwenye masuala ya kimataifa.
Lakini kundi hili nalo angeingizwa Yanga bado lingekuwa gumu kwake. Kwa sababu Yanga kwanza hawajaweka ile standard ya kucheza na timu namba 1 mpaka namba 4 barani Afrika. Yanga hajawahi kupata matokeo miaka 8 sasa hivi. Ashamfunga nani?
Timu namba 1 mpaka
Mpaka namba 4 au mpaka namba 5, mtoe Simba tu kwa sababu yuko naye hapa Tanzania wanajuana. Kamfunga nani Yanga? Yanga kashakutana na Mamelodi, kashawahi kupata pointi 3 hapa Taifa. Yanga ameshakutana na National hapa. Kashawahi kupata pointi 3 hapa. Misimu 8, wasinukuu vibaya. Najua kwamba Yanga msimu wa 15 kushuka nyuma alimfunga National msimu wa 14 2014 goli anafunga Cannavaro. Si umeelewa? Lakini je, hii misimu 8 hii tunaambua Yanga bora. Alishawahi kumfunga nani? Yaani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 ukimtoa Simba ambaye wanajuana hapa ndani. Kwa sababu mashindano hata huyo Simba kama atakutana naye kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga hawezi kuchomoka. Kwa sababu mashindano ya kimataifa hakuna kuruka ukuta wala kupita milango unayotaka wewe. Lazima upite kwenye gate kuu.
Sawa sawa.
Ndio principle. Usipopita pale ni dola 100,000 fine. Si umeelewa?
Milioni 200 plus.
Kwa hiyo hawaruhusu na utafungiwa. Kwa lazima upite gate kubwa. Wale wanaochukua yale haki za matangazo wakupate wewe, wakuone unashukaje, unaingiaje mpaka unaingia vyumbani. Hakuna kugoma kuingia vyumbani. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa kundi la Simba wewe tunaliona la kawaida kwa sababu kutokana na experience ya Simba. Na Simba ameshakutana na timu ngumu nyingi. Simba ameshakaa kundi moja na National mara mbili. Mara moja kaongoza National, mara ya pili kaongoza nani? Simba. Na Simba anafuzu. Si vita ya moto. Msimu wa 18 19 AS Vita anashika nafasi ya 6 barani Afrika. National ya kwanza, Simba anafuzu, anaambia AS Vita uendi, naenda mimi. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Msimu unaofuata Simba, AS Vita na nani? Na Mwarabu mmoja. Kwa hiyo ukanda wa unafu tulikaa nao wawili, Jai Saula na National Al Ahly. Lakini tuliwapiga na tukaenda tukamwacha Jai Saula na AS Vita. Msimu uliofuata Simba National, AS Vita na El Merreikh ya Sudan. Akwenda Simba. Tena tukaongoza kundi mbele ya National. Kwa hiyo Simba we have already make standard to play with any team barani Afrika.
Sawa sawa.
Simba ukimleta National anagongana naye. Ukimleta sisi status amekuja kutuharibia Benchika. Lakini kabla ya Benchika kusababisha Simba kufungwa nje ndani, sisi na National ilikuwa ngoma suluhu. Tumecheza mechi 8, yeye kashinda 3, sisi tumeshinda 3. Tumesuruhu kwao na wao wamesuruhu kwetu. Kila mtu tulikuwa tumzani umebalance. Lakini Benchika ndo alosababisha tupigwe nje ndani. Umeelewa? Na National ndo katuzidi. Lakini tuna uwezo wa kucheza na timu yote barani Afrika. Wydad tumecheza mechi 4, sisi tumeshinda 2 na yeye kashinda 2. Tumemzidi kwa aggregate ya goli 1, sisi tuna magoli 3, yeye ana magoli 2. Umeona Simba hii? Yaani huyo namba 1 na namba 2. Experience na Mamelodi ndio walikuwa wanatukimbia kila mwaka. Sasa mwaka huu Experience ameingia kwenye mtego.
Yuko Stefani mkubwa yule GB.
Umeelewa?
Mkubwa yule GB.
Msimu huu kaingia kwenye choo cha kike. Siwadharau kina mama. Kaingia kwenye choo cha kike. Yeye mwanaume kaingia kwenye choo cha kike.
GB 64 mkubwa yule GB.
Hivi wewe Wydad wakati anakutana na Simba robo finali alikuwa anashika nafasi ya ngapi unajua?
64.
Alikuwa anashika nafasi ya kwanza, ndio bingwa mtetezi.
Yeah.
Tunawafunga 1-0, goli anafunga Junior Tosbareke dakika ya 40 ya 36. Tunakwenda kwao anatufunga goli 1 tena uzembe wa Ali Salim. Baada ya kudaivu na mkono mmoja akadaivu na mikono miwili. Akashotlize mwili wake ndio kasababisha ule mpira usukumie ndani. Lakini ile mechi ilikuwa inaisha bila bila. Simba anakwenda nusu finali. Mikwaju ya penalti tunaenda kutoana na timu namba 1 barani Afrika ambayo ilikuwa ni Wydad Casablanca. Wydad ya moto. Umeelewa? Kwa hiyo standard hiyo sisi tushaiweka, tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote. Ukimfunga namba 1 na namba 2, maana yake wewe una uwezo wa kucheza na namba 3 na namba 4. Mamelodi na Experience du Tunis walikuwa wanaonga mpaka hela wasikutane na Simba. Msimu huu sasa ameingia cha kike. Na ninakwambia utarudisha hizi mic. Tunaenda kupoteza ufalme wa Experience du Tunis. Akifanya mchezo asipocheza na hizi timu mbili, hawa wadogo wadogo wawili, akimwachia mmoja amfunge, maana yake yeye haendi. Na msimu huu Tunatoa sare wapi? Tunisia au tunamfunga kule kule. Alafu tunakuja kumbamiza nyingi hapa hapa. Yaani tunamwambia kabisa kwamba yeye alikuwa anatukimbia. Sasa msimu huu ameingia cha kike. Na Simba tushacheza misimu, tushacheza mara 7 makundi, tushaingia makundi mara 7. Mara 5 klabu bingwa, mara 2 shirikisho. Hatujawahi.